Jahazi la Copco naendelea kutitia. Sasa kwanza tuzungumzie tathmini ya dakika 90, alafu baada ya hapo tuzungumzie kitu gani kama walimu mtafanya kuhakikisha Copco inasalia.
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, japo matokeo ya kuridhisha, kwa sababu tumekuja na aim tunataka tupate matokeo, lakini mpango kazi yetu tuliopanga umegoma na tumepoteza mechi hii.
Ni mechi ya nyumbani tena mnapoteza, matumaini yanazidi kuwa madogo sana kuelekea kusalia kwenye daraja hili la NBC Championship. Pengine tatizo liko wapi na mpango wenu uko vipi kama benchi la ufundi?
Sisi matumaini kweli mnaweza mkaona kama matumaini yazidi kufifia, lakini sisi matumaini yetu yazidi kufifia. Tunaamini bado tuna mechi leo, tumepunguza mechi moja, tuna mechi 10 na tunaamini tunaweza tutapata matokeo, kwa sababu nafasi tuliopo na timu zingine zilizopo bado tunaamini tuna matumaini. Japo tumepoteza mechi ya nyumbani, tunatoka tunaenda away, naamini tukipata mechi kama tatu tutatoka kwenye kushuka moja kwa moja, tutaenda kwenye playoff ya kushuka. Hata hiyo ni nafasi, naamini bado naendelea kuwapa imani wana Copco kuwa jahazi tutalipigania mpaka dakika ya mwisho.
Changamoto iko wapi? Timu inacheza vizuri sana, moja kati ya timu ambazo zinacheza vizuri sana kwenye hii ligi, lakini matokeo yamekuwa changamoto. Hili mmeligundua na mmelifanyia kazi vipi?
Yaani tumejitahidi kufanyia kazi, lakini championship unajua unaweza ukawa na timu nzuri na usipate matokeo, na unaweza ukawa na timu mbovu na ukapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunaangalia kama walimu tunafanya kazi yetu na tunawaambia uongozi nini cha kufanya, tujitahidi, lakini naamini uongozi wetu ni sikivu na utapambana na tutabakiza timu, kwa sababu tunaamini timu tunayo. Tukilinganisha sisi tulioko chini na walioko juu, unaweza ukaangalia performance yetu, lakini matokeo tu yanakuwa hayako upande wetu, lakini tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi na tutarudi kuongea na viongozi wetu nini cha kufanya, naamini tutabakiza timu yetu.
Mwalimu, tunamuona Ngadu angecheza, Rwanda hatujamuona uwanjani. Nini tatizo?
Mrwanda ana matatizo ya kifamilia. Nafikiri tukitoka hapa Dar es Salaam tutaungana naye na atatusaidia mechi zijazo na tutarudi naye Mwanza.
Wanakopo unawaambiaje sasa mara baada ya matokeo ambayo sio mazuri?
Na waomba waendelee kutuunga mkono, tutapigana bega kwa bega tuhakikishe timu yetu inasalia daraja, tubakize timu yetu kwa sababu mnaiona timu yetu, tuna timu nzuri lakini ni matokeo. Huu ni mpango kazi, sio wa muda mfupi, ni wa muda mrefu. Naamini cha kwanza sasa hizi tu ambacho tunaangalia ni kuibakiza timu daraja. Na asante sana.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.